Nurdi, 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 Nurdi.
Madiwa,
Sijakuja kuchekesha Kajoka. Kwa nini hujaonekana kikaoni? Kama alichokwambia mkuu ndo kilikuweka wasiwasi.
Madiwa, hiyo stori za kikao sisitaki tena. Hilo swala la kumtoa mdogo wangu kafara sitaki kusikia tena. Mwambie mkuu achane na maisha yangu, la sivyo tutaonana wabaya.
Kajoka, nimekwambia sijakuja kuchekesha. Acha leo tuonyeshane.
Mimi ndo Kajoka, mtoto wa mama, mtu jasiri duniani. Sitishiwi na simba wa kuchora. Ama unataka nikufumue ubongo?
Kajoka, unajiona ushakuwa. Acha nikuonyeshe kwa mimi naitwa Madiwa.
Madiwa, mi ndo Kajoka, mtoto wa mama, mtu jasiri duniani. Unaionaje hiyo? Kamwambie mkuu wako mi ndo Kajoka, mshenzi mmoja wewe.
Madiwa, yuko wapi mkuu? Maana mimi sielewi mpaka sasa.
Ziba, mimi mwenyewe sielewi mpaka sasa. Na alichonifanyia Kajoka siwezi muacha hivi hivi. Lazima nimfyonze.
Jua kilichotokea, lakini nahisi ni uzembe wako mwenyewe.
Lakini Ziba, unahisi mimi sijielewi?
Sio hivyo Madiwa, lakini kwa sasa wacha tuondoke.
Na vipi kuhusu mkuu? Yuko wapi?
Nimekwambia tuondoke.
Wanakijiji hoye!
Oye!
Wanakijiji hoye!
Oye!
Asanteni sana kwa kuitikia wito huu. Hiki kijiji kimekuwa na mauzauza kibao, ndiyo maana nimewaita hapa tujue cha kufanya. Sawa na kijiji? Sawa. Hiki kijiji kina uchawi umetawala, ndiyo maana hiki kijiji hata maendeleo yamerudi chini. Ndiyo maana nimewaita hapa tutafute suluhisho katika kijiji chetu cha Upanga. Tumeelewana na kijiji?
Ndio. Mimi niko na wazo mjumbe.
Tupe maneno.
Unajua mjumbe, Hapa kijijini kumekuwa na mauzauza sana. Jambo la kwanza ni kama nilivyokueleza mjumbe, ulipiga radi ambayo sio ya kawaida, na haswa kuna mchawi mwingine alikuja kwangu ili kumtoa mimba mke wangu. Alafu cha kushangaza, nahuzunika sana kila nikimfikiria ndugu yake asikia Iraji. Hakuna asiyejua kama Raji anaumwa, na ndugu yake amefanya mbinu zote, lakini bado hajafaulu. Na hayo yote mimi nahisi ni hawa wachawi hapa kijijini wamenichokesha. Hawa wachawi haswa wamenichokesha mimi. Mjumbe, tufanye mbinu, hata kama wachawi ni kuuawa wafe, maanake hawana faida wachawi. Watutese tu bure hapa kijijini. Maoni yangu ni hayo mjumbe, lakini kuongea zaidi, sikia mwenyewe ashafika hapa, ateleza mwenyewe na masahibu anayopata kwa ndugu yake.
Wanakijiji cha Upanga, hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Hatujambo.
Ni kweli kama alivyosema ndugu yangu Nordin, wanasema siku zote kitando usichokilalia huwezi kijua kunguni wake aumavyo. Ni jambo la kuhuzunisha sana, hasa ninapokaa nyumbani nikimwangalia ndugu yangu Raji. Kusema kweli, hakuna asiyejua hapa kama sisi tunaishi wawili, lakini sasa hivi ni kama anaishi peke yangu, kwa sababu ndugu yangu ndio huyo, ni mimi nimtafutie kila kitu, yeye yuko kitandani kwa muda mrefu sana. Ukweli ni kwamba hili ni jambo ambalo linahuzunisha wanakijiji wote,
Ndiyo.
lakini kwangu limekuwa zito sana, na pia nang'ang'ana, najaribu ning'ang'ane nijue ni nani tu aliyefanya kitu kama hicho, lakini inashindikana. Kwa hiyo pia mimi naungana na ndugu yangu Nordin kusema kwamba kama inawezekana basi hawa wachawi wauawe wote katika kijiji chetu cha Upanga. Sitamlaumu Nurdin kusema hivyo, yuko na sababu. Kwa maana anasema ilishawahi mtokea kwamba bibi yake alifatwa na mtu asiyejulikana. Basi najua ni jinsi gani anahisi uchungu, kwa sababu wanasema siku zote anayechimba shimo ndiye anayejua tule mchanga mahali anautoa. Ndugu zangu wanakijiji cha Upanga, mko tayari hawa wachawi wauawe?
Ndio.
Jameni, mbona wengine ni kama wanagoma? Tuko pamoja?
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Hapana, kuna wengine bado wamegoma tu.
Mwenyekiti, ondoa shaka kwa hilo. Inafaa ujue kwamba kilio na kicheko zote ni kelele tu kwa jina moja. Sisi ambao tuko tayari tutashirikiana na wewe kuangamiza wachawi.
Sawa kabisa SK. Maoni yako mazuri SK, na tutashirikiana kwa pamoja. Kijiji cha Upanga hoye!
Oye!
Kijiji cha Upanga hoye!
Oye!
Tumeelewana?
Ndio.
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio.
Habari zenu jamani,
Nzuri.
Salama.
Salama.
samanini kwa kuchelewa,
Bila samahani.
lakini hata hivyo nishafika.
Karibu sana. Sawa.
Nimeshukuru pia, nimefurahi kwa ushirikiano wenu. Naona baadhi yenu hapa mmevaa ngozi ya kondoo, ili hali ndani ni mbwa mwitu. Alafu mwenyekiti, samahani kwa kuingilia majukumu yako.
Bila samahani.
Haya maneno usiyachukulie kiurahisi tu kama vile unadania wewe. Nilikuwa naomba uniachie mimi hii kazi. Kudili na hawa watu inahitajikana nguvu ya ziada. Kwa hiyo samahani kama nitakuwa nimeongelea majukumu yako.
Nimekuelewa kijana. Sitakupinga katika wazo lako hilo. Sawa Kenga, nimekuelewa. Cha muhimu uchawi uishi hapa kijijini.
Nurdi, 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 Nurdi.
Mke wangu.
Nurdin, huyo sio mke wako. Usisubutu kumgusa huyo. Tazama nyuma yako.
Bahati yako.
Hivi bro, umetokea wapi? Na umejuaje niko hapa?
Acha kupaniki. Tuliza jazba mwanzo. Nurdin,
Naam.
sisi ni Waislamu.
Kweli.
Muislamu yeyote anayemwamini Mwenyezi Mungu, basi akiota ndoto yake huwa ya ukweli.
Kweli. Hilo nalitambua.
Basi hizi taarifa mimi nazipata usingizini, na kuna mambo mengi ambayo mimi nayajua tu hapa kijijini. Dunia hii iko na mazingaombwe. Kwa hiyo kama unamuomba Allah, basi omba sana.
Chajembe,
Naam.
nakuona unajigamba sana, wakati sisi wachawi hatufurahishwi na vitendo vyako. Tutakuonyesha moto.
Ziba, mimi nilijua kuwa wewe ni mchawi, ila sasa umeamua kuniweka wazi. Mimi siogopi uchawi, na huu uchawi wenu utafika tamati.
Chajembe, usione na nywele nyeupe ukadhani na kuogopa.
Mimi ni mtu mzima, sitishii nyao. Ni watoto wadogo sana kwangu, lakini tu endeleeni na mchezo wenu.
Wacha tuone.
Ziba, naona disco limeingia Masai. Pia na wewe umetumwa na mkuu wako.
Kajoka, mimi sio mtu wa kuimba singeli, huwa anafanya kwa vitendo.
Acha kujidanganya Ziba. Mimi ndo Kajoka, mtoto wa mama, mtu jasiri duniani. Ama unataka nikufyonze ubongo?
Kajoka, wache kupelekee moto.
Kula chuma hicho. Mimi ndo Kajoka, uwaga sichekeshi. Umeionaje hiyo?